Zungumzia ubaya ubwela ndo anazidi kuinject, wali inject kwenye ligi kuu Tanzania bara, wapo kileleni, wamekwenda kuupeleka na kombe la shirikisho. Kauli hiyo mnaiona kabisa inasadiki na yaliyomo?
E bana, hii kauli mwanzoni mimi nilidharau, unajua. Kauli Kashumita, unanisikiza?
Sana, nakusikiliza sana.
Kauli ya ubaya ubwela, unajua nilidharau kama kuibeza, niliona kama ni slogan. Lakini bwana tumekaa shula, e bana, ubaya ubwela kweli. Yaani ligi ya mwaka huu, mashindano ya mwaka huu sio masiala. Hawa jamaa wamezamiria kweli. Kwa hayo mabaya ambao wanawafanya. Sijui umenielewa? Alikuja msemaji wao hapa, kuna vitu alikuwa anaviongea, nikaona labda macho ya watu analopoka lopoka. Lakini bwana kuna vitu tumevitathmini mule mule. Kwa hiyo hii ubaya ubwela kweli, nawaambia watu wa Yanga sio ya kuibeza. Unapokana mtu wa Simba kuwa makini. Sijui umenielewa? Vita mwaka huu ni kubwa kweli kweli. Wamezamiria mabaya. Mo urudiji wake na hii slogan yani imeendana. Sio umenielewa eh? Kwa hiyo unaposema ubaya ubwela kweli sio slogan, ni vita kweli kweli. Watu wa Yanga sisi tuna madetective wetu, tumegundua hayo mambo na tunafanyia kazi. Sijui umenielewa? Unanielewa mwandishi?
Uelewa?
Kwa hiyo sasa hivi hatubezi kauli, hatubezi jambo. Umeona bwana? Yes.
Kwa hiyo ile kauli mnaiona kabisa kuna vitu vinafanyika.
Tena sio vidogo she. Walikuwa wanaongea hapa tunaroga, tunafanyaje, kwa kama maneno ya kitoto rafiki yangu. Wanafanya zaidi ya hayo, yani wanakufuru.
Walifanya?
Wanafanya zaidi ya hayo, wanakufuru.
Ahmed Ally alisemaje hapa?
Sasa bwana kaongea mambo mengi, sijui wana majasusi, sisi kwa tunaona kama ni kauli za kawaida tu. Kumbe kweli, umeona bwana. Kwa hiyo kupoteza kwetu na kuna mkono wao pia.
Wamecheza hii.
Ubaya ubwela sio slogan, ni kweli. Nakwambia hivyo, ni kweli. Umeona bwana. Lakini kwa sababu si wenyewe sio watoto wadogo, tumekaa shule, tumefanyia kazi, vita tuendelee nayo. Mwisho
Tawaweza sasa? Maana wao wamesema mkitia mguu na wao wanatia mguu.
bwana. Engineer kamleta yule Msomali mwenzake pale. Sijui umenielewa bwana. Idara yake tunaijua. Gamondi kaondoka. Unajua sababu ya kuondoka Gamondi? Kuna vitu vingi tunavishona hapa. Sasa hivi sasa tunafanya assessment ya kwenye wachezaji. Wachezaji sio wabaya, ina maana ni sijui niseme ndio ubaya ubwela sijui nini, umeona bwana? Kwa sababu ukiangalia wale waliompiga saba ni wachezaji wale wale. Umeona bwana? Kuna watu wanasema quality imeshuka imepanda. Yaani inakaa unakuwa dilema, sijui ushike lipi. Sijui umeelewa? Kwa sababu alikuwa anasema Pacome hapa. Kaja kajirekebisha, kawa sawa. Sasa hivi ipo kwa Aziz Ki. Sasa unaangalia je, ni kweli au si kweli? Umeona? Kocha wetu mpya ndio game ya kwanza tunamuona. Tunamwangalia naye anaenda vipi na kikosi. Kwa hiyo tuko makini katika hii ubaya ubwela.
Na bado anazungumza ubaya ubwela atafika mpaka kwa Pacome, bado wanamuassess. Wamwangalie kama atawafaa. Wakiwafaa wala.
Wanaweza kumchukua lakini
Ndio ubaya ubwela ambao wanauzungumzia.
yes, wanaweza kumchukua kwa sababu usibeze jambo. Analongea opponent wako, usilibeze jambo. Kila jambo lichukue lifanyie kazi. Ukilifanyia kazi utaona hili lina mantiki, ile halina mantiki. Yes.
Pengine sasa tukitarajie kitu gani haswa mnapoelekea kwa Namungo? Michezo miwili imepoteza ya ligi kuu, mnaelekea kwenye mchezo wa tatu dhidi ya Namungo. Kipi ambacho tukitarajie kwa Young Africans?
Na Mungu ajipange kwa sababu tukifungwa na Namungo game ya 4, kitu ambacho sasa itakuwa haiwezekani. Sijui umenielewa eh? Tukifungwa na Namungo hapo sasa nafikiri vita itaanza. Kashumi, unanisikiliza?
Vizuri kabisa.
Namungo ajipange kwa sababu anaenda kukutana Yanga tena, ana masimango, ana kelo, ana lawama kibao. Kwa hiyo hawezi kukubali kupoteza game hiyo. Na tunacheza kwa anakuambia shehe, game ya 4 tena tupoteze, hai tena itakuwa unyago wa kima hiyo shehe wangu.
Wasijua labda
Na Mungu ajipange. Ajipange. Umeona bana?
wamedhamiria.
Ogopa sana unakutana na mtu tayari kajeruhiwa, maneno mengi. Unafikiri wachezaji wanavyoona comment za watu, matusi ya watu, unafikiri wana fly. Umeona bana? Kwa hiyo wajipange, nakutana na Yanga ambao tayari ana makovu. Umeona bana? Yes.
Pengine labda sasa mkiuangalia msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, mnaiona kutetea lile taji lenu mlilokuwa nalo, maana aliyedhamiria msimu huu naye yuko pale juu kileleni, na wenyewe anakuambia tumeshachukua makoti ya pamba aliyotutengenezea, wamekaa kileleni na hawashuki mpaka mwezi wa 6 ligi ishe.
Hayo ni maneno. Ligi ni marathon. Wametupita pointi 4 pale, umeona bwana. Kwa hiyo nao wajikaze, umeona bwana. Yanga mwaka jana ukiangalia ilikuwa kama hivi. Unatupita tunakuvuka, tukishakuvuka zaidi hapo tena inakuwa sisi kama baskeli inashuka kwenye mlima. Umeona bwana. Kwa hiyo wajipange na wakaze game zao. Ogopa sana mtu ambaye amepoteza alafu anaenda kwenye kulikava. Umeona bwana. Mimi nafikiri ni marathon. Tukiingia kwenye mzunguko wa pili sasa ndo tutaanza kufanya hizo tathmini, nani atakuwa bingwa, nani awe bingwa. Kwa sababu mwaka huu tulikuwa tuna slogan ukimpiga Azam, ukimpiga Simba mzunguko wa kwanza tayari unafanya, lakini leo hii kuna Fountain Gate, kuna hao nani wote wakali. Umeona bwana. Kwa hiyo ni marathon, kuna Tabora, umeona bwana, wote wagumu hao.
Umeona bwana? Yes, na wote wanazitaka milioni 5 za mama. Kwa hiyo sio mchezo shehe wangu. Yes.
Pengine labda vita inakuwaga ngumu sana akikutana Juma Ramadhani Mgunda pamoja na klabu ya Young Africans. Kitu gani haswa tukitarajie? Kwa Namungo yupo Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola Juma Mnene. Kwa Young Africans yupo Mjerumani huko.
Mgunda namheshimu sana kwa sababu Mgunda ukitaka ujue umuhimu wake, Simba likishakuwa tambala tena wakishafukuza makocha wao ndo wanaitwa yeye. Na hii nilisha kumwambia Juma, thamani yako kubwa sana. Umenielewa? Si kwa sababu ya ngozi yako, si lakini ni kocha mzuri sana. Umenielewa? Simba ikishakuwa tambala ndo Mgunda njoo, au si kwa sababu ya yaani sijaelewa, lakini unapomtaja Juma leo hii kama Morocco, si umenielewa? Ni makocha wazuri, umeona bwana, pia ni wazawa. Si umenielewa? Kwa hiyo tunaenda kukutana naye, umeona bwana, tunamheshimu kwa CV yake na professional yake, lakini hata yeye mwenyewe anajua ukubwa wa Yanga kwamba unapocheza na Yanga unacheza na taasisi, unacheza na jeshi kubwa, umeona bwana. Kwa mwisho wa siku matokeo tu ya uwanjani.
Unawaambia nini uongozi labda kwa yale ambayo mnawapitia kwa hivi sasa?
Uongozi wanapatia yao ya kujitathmini, nafikiri wachukue suggestion za watu. Unapoharibikiwa kila mtu anaongea la kwake. Mambo chanya wachukue wafanyie kazi. Umeona bwana, usimlaumu shabiki anapolalamika labda anamtaja engineer, labda anamtaja Ally Kamwe, msikilize mpaka mwisho. Je, ana hoja anachokizungumza? Kwa sababu watu wana uchungu. Nilikuwa naongea juzi hapa, shabiki analipia jezi 50,000, umeona bwana, anakaa VIP 20,000, 70,000 hiyo brother. Hujajumlisha kula, hujajumlisha usafiri. Yeye anachokitaka ni flat. Umeona bwana? Kwa hiyo shabiki kama shabiki ni mtu wa kumwangalia sana kwa sababu ndo anatoa mchango mkubwa sana kwenye clubs. Umeona bwana? Kwa hiyo tuangalie wanachokilalamika kwa sababu juzi nilikuwa naona pale kuna jamaa, nilikaa na jamaa rafiki yangu kibonge cha mtu. Mimi nalia moyoni, yeye kalia live. Sasa unaangalia hatua kama hii, mtu analia, yani mapenzi. Mimi nimelia moyoni, wewe uliniona? Nalia moyoni, yeye analia live. Sasa hebu kwa sababu hajaizoea Yanga hii. Umeona bwana? Kwa hiyo uongozi kama uongozi wanapatia yao ya kujitathmini wao kama wao. Lawama wanazotoa watu, kuna zingine zinawahusu, zingine haziwahusu, wazifanyie kazi kwa sababu mwisho wa siku shabiki yeye anataka furaha tu. Umeona bwana? Wachezaji alikadhalika, umeona bwana? Wao kazi yao ni kucheza. Mchezaji unaposemwa unatakiwa mjibu mtu kwenye pitch. Majibu yako unatoa kwenye pitch. Mpume lele roho shako mdomoni kwa watu. Kuna kimama alikuwa anasema alikuwa amejichora, namkumbuka yule mama yule, kajichora Dube. Anasema kajuta, anaifuta ifutiki.
Nilikuwa naye.
Ulikuwa naye yule mama? Kwa hiyo unaangalia ile feeling mtu anaongea kwamba amekupa mapenzi hali ya juu, alafu kile ambacho umekitarajia hakuna kitu, mchezaji anakimbia kimbia tu. Kwa hiyo wachezaji wanapatia utathmini, uongozi nao wajitathmini. Wachezaji tuliokuwa nao waliowaleta, je, wameleta ile nani inayohitajika katika Yanga? Umeona bana? Au kuna haja ya kufanya additional addition dogo? Ndio pati yao. Otherwise tutaita mkanganyiko. Hali ya kuwa Yanga sisi hatuko hivyo. Yanga sisi kitu kimoja, umeona bwana, kuanzia matawi na nini, kwa sababu nishaanza kusikia maneno tayari. Sasa uongozi una haja kujaza haya maneno yasifike mbali, nini kifanyike? Wafanyie kazi.
Shukrani sana.
Asante sana bwana.